Al-Imam Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala asema kunako aya hii, asema wal ayatu tadullu ala tahrim al-hasad, aya inajulisha kunako uharamu wa hasad, uharamu wa hasad, na kwamba hasad ni mushabahatu al-kuffar, lianna mushabahata al-kuffar muharrama, sababu kuwaiga makafiri ni muharram, imeharamishwa watu kuwaiga makafiri. Falidhalika Waislamu, Muislamu ukiwa na hasad dhidi ya Muislamu mwenzio ama dhidi ya mwanadamu mwenzio, hizi ni katika tabia za makafiri, na Allah tabaraka wa taala ametukataza kufata mila ya makafiri. Mushabahatu al-kuffari muharrama, kuwaiga makafiri ni haram. Muislamu ukiwa na hasad ni kujifananisha na makafiri, sababu hao ndio wanatamani Waislamu watokewe na neema yao ya Uislamu, mrejee tena katika ukafiri. Falidhalika mushabahatu al-kuffari muharrama. Na akaendelea Sheikh al-Islam Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah asema wala yazdadu al-hasid bihasadihi illa naran yatalawwa fi jawfihi, hazidiwi, hakuna kinachozidi kwa hasid kwa ule uhasidi wake anaofanya, ila ni moto ambao kwamba wafukuta katika tumbo lake. Hasidi akimuona mtu anayemhusudu hapumui, hapatwi na raha. Kwa nini fulani ana kitu fulani? Kwa nini mimi sina? Kwa nini fulani ako kadhaa? Kwa nini fulani apendwa na watu? Kwa nini fulani ana baa? Kwa nini fulani ana mali? Kwa nini fulani ana ilmu? Kwa nini fulani kadha? La yazid min hasadi illa nar, moto ndio unaenea kufukuta katika mwili wake. Sheikh Ibn Uthaymeen hakuishia hapa, akasema lianna alhasida kullama yazdadu ni'matu Allahi ala ibadihi izdada minhu hasra, kwa sababu hasidi kila neema inapozidi kwa waja wa Allah tabaraka wa taala, yeye kwake azidi hasad na azidi kupata hasara, azidi kuumia, majuto anayafikia, yanamfikia majuto. Kwa nini fulani anaendelea kupata? Kwa nini fulani kadha? Falidhalika hasidi aendelea kuumia. Sheikh akaendelea tena kusema, asema laisa annahu yahsudu almahsud, si kwamba yeye tu anamwonea husda yule mtu ambaye kwamba anamwonea husda, bali huyu mtu anapingana na hukumu ya Allah tabaraka wa taala, anapingana na hukumu ya Allah tabaraka wa taala, sababu Allah leo amehukumu nimpe fulani na nimnyime fulani kwa uadilifu wake. Wewe mwanadamu unapomhusudu mwenzio, make waenda kinyume na hukumu ya Allah tabaraka wa taala, make hujafurahi ile hukumu ambayo Allah tabaraka wa taala ameipitisha kwa mja wake. Sheikh akaendelea kusema, asema huyu mtu apingana na hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Sababu gani? Sababu kila yeye anaponeemeshwa na Allah tabaraka wa taala, la yara athara ni'mat Allah fihi wala yara fiha fadla, haoni athari ya neema ya Allah tabaraka wa taala kwake, wala haoni kama ile neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala kuwa kwake ni fadla. Ataendelea kuwahusudu watu, ataendelea kuwaonea husda madonge watu, anasahau neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Kam min an-ni'am a'taka Allah tabaraka wa taala min launin wa sha'rin wa sihhatin wa afiya, rangi nzuri, afya nzuri na kila kitu. Kwa nini hizi neema uzioni wewe ukaona neema za wenzio? Yeye haoni athari ya neema ya Allah tabaraka wa taala kwake, na yeye anaona kwamba kile alichopewa na Allah kuwa bado haridhiki nacho. Sheikh akamalizia kusema maneno yake, asema li'annahu la budda an yara fi ni'mati al-ghairi.